Karibu subscribe, gusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mpya kutoka kwenye akaunti yetu. Uonapo alama hii ni wazi unajua hapa ni wapi. Huu ni mkoa wa Kigoma, mkoa ambao wengi huita ni mwisho wa reli, japo neno hilo linataka kufanya liwe mwisho wa kila kitu. Na hii ni barabara kubwa, sio kichochoro wala barabara ya mtaani, barabara maarufu Lumumba Road. Hii ndio barabara itakuvusha nje ya mkoa na ndio barabara ya katikati ya mji. Uonapo ukame huu, si kwamba hakujapambazuka, la hasha, kumepambazuka, na si kwamba kuna mgomo wa vyombo vya moto, hapana. Je, bajaji, magari, daradara, bodaboda viko wapi? Ikatulazimu kutembea zaidi kujua nini sababu, ni kwa nini ukimya umetawala katika mkoa wa Kigoma, ni kwa nini shughuli za usafirishaji wa abiria zimesimama. Ghafla tunaanza kuona kituo kimoja cha mafuta kimegubikwa na wingi wa vyombo vya moto wakifuata huduma ya mafuta kama ilivyo desturi yao. Hatukuishia hapa, hicho ni kituo kingine ambacho kina ukame huo, hawana huduma kabisa ya mafuta na hivyo wamefunga. Waonapo hapo, si kwamba walilala sana, bali wengine wako hapo tangu usiku wa jana wakisubiri foleni ya mafuta. Haikuishia hapo, tukafunga safari kwenda huko ambako tunaambiwa kwamba mafuta yanapatikana. Ni sheli moja tu mjini, kama sio mbili, na ile ya kwanza tuliyoiona awali kule juu maeneo ya roundabout ya Samaki. Haikuishia hapo, ikatulazimu kusogea mpaka kufika eneo la tukio, na hili ndilo tulilokutana nalo. Boda boda, si bajaji wala gari. Leo hii wote ni watumwa wa fedha zao, huku wengine wakichukua videbe ili waweze kupata huduma hiyo. Tazama, tazama, tazama. Na wengine haitoshi, wamekaa kabisa, hawana hata stress. Na wengine ndo kama unavyoona wameshaishiwa mpaka wanasukuma. Nini hichi kimeupata mkoa wa Kigoma? Ewe mafuta, ewe petroli, ewe dizeli, uwapi? Tunakutafuta wana Kigoma, umetoweka. Lengo lako ni nini? Ni kwa nini umeadimika? Ni kwa nini unatufanyia hivi? Hii ni foleni ya tangu asubuhi, watu wako hapa kupata huduma, na hii ndiyo sheli ambayo imeamua na inauza mafuta kama ilivyo desturi yake. Haijaanza juzi wala jana. Na foleni unayoiona hapa si kwamba wamekuja kupewa ofa ya mafuta ya bure, hapana, na si uzinduzi wa sheli, hapana, ni utaratibu wa kila siku, ila ukosekanavu, kutokupatikana kwa mafuta ndiko kumepelekea foleni hii. Watu wako hapa tangu asubuhi, wengine waliamka mapema kabisa, na si kuamka mapema tu, ni mara baada ya kuikosa huduma hii usiku wa jana. Hii ndio hali wanayoipitia wakazi wa mkoa wa Kigoma. Je, nini suluhu la matatizo haya? Sababu ni nini? Chanzo ni nini? Kuna muda mpaka unatamani kulia, maana abiria wako wanakuhitaji, wanakupigia simu na wanaitaka huduma yako, lihali huna mafuta na unatamani kuwahudumia. Hii ndio hali iliyokuwepo mkoa wa Kigoma kwa siku tatu sasa, tangu tarehe 20 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili 2025. Lakini kuna sheli zingine wamefunga kwa muda wa mwezi sasa, kwa maana huduma hiyo haipatikani, na wanadai kwamba mafuta hayapo kabisa. Hebu tushuhudie kinachoendelea hapa mkoani Kigoma juu ya adha hii ya mafuta. Huyu mlinzi si kwamba ndiye meneja, amelazimika kulibeba jukumu la kuwapanga ili wafuate utaratibu waweze kuhudumiwa.
Tukasogea mpaka sheli iliyo mjini kabisa senta, karibu na roundabout ya samaki, ili kuangalia hali ikoje huko pia ambako huduma hiyo inapatikana. Aisee, huwezi kuamini, mateso ni yale yale, tabu iko pale pale, si wa kwanza wala wa pili kufika, wote huduma haipatikani. Na hii ni sheli ambayo karibia ni mwezi sasa mafuta hayapatikani. Tazama bodaboda wanavyoteseka. Hii sio jambo jepesi na sio jambo rahisi. Kigoma ni swali la kila mtu anajiuliza, ewe petroli, ewe dizeli, uwapi? Tunakutafuta, tunakusaka kuliko riziki. Njoo utuokoe. Ewe serikali ya mkoa wa Kigoma, uwapi? Tunakusaka, utusaidie, utusemee katika swala hili, maana tunakuhitaji wewe. Huduma hii ni muhimu kwa ajili ya shughuli zetu, kwa maana tunaitumia shughuli hii kusafirishia ndugu zetu kwenda makazini, kwenda ofisini na kufika kwenye vibarua vyetu vinavyotupa riziki. Na hii ndio hali halisi ilikuwepo mkoa wa Kigoma. Na hapa ni mtaani asubuhi na mapema, raia hawana usafiri, na sehemu kubwa ya usafiri wa hapa huwa ni bajaji, lakini imelazimu wawili wawili kuchukua usafiri wa bodaboda ili kuweza kuwahi kibarua. Asante, karibu uweze kusubscribe, kulike na comments katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata updates zote. Asante.